Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa. Tumesikiliza upande mmoja, mwanaharakati kutoka Kenya Boniface Mwangi akielezea masaibu aliyoyapitia Tanzania baada ya kushikiliwa na mamlaka nchini Tanzania, kisha akielezea kila kitu kilichotokea Tanzania, akidai kupigwa, kuteswa, lakini punde tu baada ya kupatikana huko Kenya akapelekwa hospitali Nairobi. Ameelezea vitu vingi sana na tuliangazia hapa kimoja baada ya kingine, amezungumza kitu gani. Lakini kwa upande mwingine, kila mmoja alikuwa anasubiria kuona mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire, yeye amepitia masaibu gani akiwa nchini Tanzania, lakini amepata nafasi ya kuhojiwa na BBC na ameelezea kila kitu alichokipitia Tanzania. Agather katika mahojiano yake anadai na kukiri ya kwamba alinyanyaswa, lakini pia aliambiwa avue nguo zote na kisha akatupwa chini na baadaye wakamfunga pingu. Mwanaharakati wa Uganda Agather anakiri pia kuteswa kizuizini Tanzania. Moja kwa moja tuangalie kiundani taarifa hii, interview yake akiifanya na BBC, amezungumza vitu gani? Mwanaharakati maarufu wa Uganda Agather Atuhaire amerejea nyumbani Uganda, lakini amefichua kuwa aliteswa na kulazimishwa kuvuliwa nguo akiwa kizuizini nchini Tanzania. Akizungumza kwa uchungu, Agather ameahidi kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wale waliomtesa. Haya yanajiri siku moja baada ya mwanaharakati mwingine wa Kenya Boniface Mwangi ambaye alikamatwa pamoja na Agather kuachiliwa na kudai pia aliteswa. Akisimulia mkasa wake kwa uchungu, Agather alisema alifika nchini Tanzania usiku wa manane, siku moja kabla ya kesi ya mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania, chama cha Chadema, Tundu Lissu, kiongozi wa upinzani Tanzania ambaye anashtakiwa kwa kosa la uhaini. Agather anasema asubuhi yake alishtushwa kuona simu nyingi kutoka kwa Boniface Mwangi na mkewe ambaye alimuuliza kama yuko salama. Ujumbe kutoka kwa Mwangi ulimjulisha kuwa amekuja kukamatwa hotelini. Tukio hili lilimshtua sana mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire. Akielezea namna alivyokamatwa, Agather alisema baada ya kumaliza kufuatilia kesi ya Tundu Lissu Mei 19 mwaka 2025 katika mahakama ya Kisutu Dar es Salaam, alirejea hotelini alikofikia. Agather anadai polisi walifika na baada ya kuangalia kamera za CCTV na kumwona akichukua begi la Boniface Mwangi, walimkuta akila na kumuomba wakazungumze naye. Anasema walikuwa kama watano na walikuwa na ghadhabu, ingawa yeye aliwapa ushirikiano kamili akiamini ni jambo dogo akiwa na Mwangi. Waliniuliza nimekuja kufanya nini Tanzania na nilijibu kuwa kuja Tanzania si kosa la jinai. Niliwauliza kama walikuwa wametoa tangazo kuzuia wageni kuingia Tanzania, na kama ndiyo, basi maafisa wa uhamiaji uwanja wa ndege walikuwa wameshindwa kutekeleza majukumu yao, Agather alieleza. Aliongeza kuwa walionekana kukasirika zaidi kwa kuwa alikuwa akiwajibu kwa kujiamini, na walimwambia mawakili waliokuwa nao waondoke na warudi kesho. Anasema walimwambia Boniface Mwangi watamtahiri kwa mara ya pili. Kuhusu yeye mwenyewe walimwambia watamfundisha adabu. Waliniuliza nina watoto wangapi, nikawaambia watoto wawili. Wakanijibu unataka mtoto watatu, utapata watatu. Agather alisimulia kwa uchungu, akimaanisha ya kwamba kwa kauli hiyo ni kana kwamba walipanga kumwingilia kimwili kwa lengo la kuhakikisha ya kwamba mtoto watatu anapatikana.
Katika kile kilichotajwa kuwa ni mateso makali, Agather alifichua kuwa walinivua nguo, walinitupa chini, walinifunga pingu, walinifunga miguu na mikono, wakapitisha mbao katikati ya miguu yangu na mikono na kunining'iniza, wakaanza kunipiga kichwani na kunifanyia vitendo vibaya. Anasema alifungwa mikono na miguu, mbao ikapitishwa katikati, wakamning'iniza. Ukiangalia ni mwanamke huyu ambaye anaongea na amepitia mateso hayo ya kupewa kipigo kikali kama hicho. Kama unakumbuka, mwanaharakati wa haki za binadamu na mwanachama wa chama cha Chadema Mdude Nyagali, ambaye kwa sasa ametekwa na hajulikani ni wapi alipo, aliwahi kusimulia namna ambavyo alifungwa mikono pamoja na miguu na kisha wakamweka ubao na kumning'iniza na kuanza kumpatia kipigo. Hiki ndicho ambacho mwanaharakati kutoka Uganda Agather Atuhaire anaeleza kwa uchungu ya kwamba alikipitia akiwa ameshikiliwa Tanzania. Katika kile kinachotajwa kuwa ni mateso makali, Agather amefichua na kusema ya kwamba walinipiga sana, walinifanyia vitendo vibaya, wakaanza kunipiga kichwani na kunifanyia vitendo vingi vibaya. Maelezo haya ya Agather yanakuja baada ya taarifa za kuachiliwa kwa Boniface Mwangi ambaye pia alidai kuteswa wakati akiwa kizuizini. Wawili hao walikamatwa wakiwa pamoja na sasa wote wawili wanajitokeza na madai mazito ya kuteswa, wakitaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya waliowatesa. Wanaharakati hao walikuja kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu ambayo imehairishwa mpaka Juni 2 mwaka huu, huku wanaharakati wengine kutoka Kenya akiwemo wakili Martha Karua kuzuiwa kuingia Tanzania wakirudishwa kwao Kenya. Mpaka sasa polisi nchini Tanzania haijatoa tamko lolote kuhusiana na taarifa hizi za kuteswa kwa wanaharakati hawa, ingawa awali Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa onyo kali kwa wanaharakati kutoka nchi jirani kuacha kuingilia masuala ya ndani ya Tanzania, akisisitiza kuwa taifa hilo haliwezi kuwa shamba la bibi ambapo kila mtu anaingia na kufanya apendavyo. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa toleo jipya la sera ya mambo ya nje ya mwaka 2001, toleo la mwaka 2024 wiki hii, Rais Samia alisema kuna mwenendo unaoibuka wa baadhi ya wanaharakati kuvuka mipaka na kuingilia masuala ya ndani ya nchi, hali ambayo haiwezi kuvumiliwa. Tusiwe shamba la bibi kwa kila mtu anaweza kuja na kusema anachokitaka. Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region, yani kanda yetu hii, kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku, alisema Rais Samia Suluhu Hassan. Alitoa kauli hiyo siku moja baada ya wakili mashuhuri wa Kenya na aliyewahi kuwa waziri wa sheria Martha Karua pamoja na jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na wanaharakati wengine wawili kuzuiwa kuingia nchini Tanzania. Wote hao walikuwa wamewasili kushuhudia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tanzania Tundu Lissu ambayo imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini ikahairishwa na sasa itarudi tena mahakamani tarehe 2 ya mwezi Juni. Ni Agather Atuhaire akielezea masaibu aliyoyapitia Tanzania, akizungumzia vitu vingi, kunyanyaswa kingono, lakini pia kwa uchungu akielezea namna alivyopigwa na kuteswa akiwa Tanzania. Watu mbalimbali kwenye taarifa hii ya BBC ambayo wameichapisha kwenye mitandao yao mbalimbali ya kijamii wakifanya mahojiano na Agather akielezea kile ambacho amekipitia Tanzania, wametoa maoni yao. Huyu wa kwanza anasema, kitengo mmetuangusha hapa, anatembea kabisa na hajabadili dini kama yule wa Kenya. Mwingine anasema rais wake Museveni yuko madarakani tangu mwaka 1986 hadi leo, yeye hamfanyii harakati, anakuja Tanzania kuleta harakati kwenye kesi iliyo mahakamani, tena haimuhusu kama si umbea. Ni nini huo alichokipata anakistahili.
Mwingine anasema mkiona Watanzania hawashiriki maandamano muwe mnaelewa. Lakini pia mwingine anasema nyie BBC mpo upande gani kwanza? Lakini pia mwingine akasema ukija bila gadi tunagawa wastani kwa idadi, welcome back. Lakini pia mwingine anasema don't give up dada Agather, keep the battle on, our grandchildren will study about your contribution to the well-being of the called East Africa Union. Big love. Lakini pia mwingine akasema ukitaka kuvuruga amani yetu wa Tanzania hutajali jumuiya yoyote ile, tutakuzingua tu. Amani katika nchi yetu ndio kila kitu. Kama wanataka kuikomboa Afrika waende Kongo, Somalia, Ethiopia, Libya na kadhalika. Tanzania hatutaki shobo. Mwingine akasema askari wa Bongo ni wakanda tu, Kenya na Uganda matani mengi, hatuna masihala, hawarudi tena Tanzania. Mwingine akasema kiherehere tu ndiyo kimewaponza. Lakini pia mwingine akasema Mama Samia ni muungwana sana, asichoke, aende na kwa Rais Museveni akamwambie mbona utawala wenu wewe ni wa miaka 20 plus, aone kitakachomkuta. Na ninyi BBC mkamhoji why asifanye harakati za demokrasia kwa Museveni na badala yake anataka afanyie Tanzania, au ndio vibaraka wa nchi za magharibi? Lakini pia mwingine akasema BBC muulizeni kwenye taifa lake kachangia nini. Lakini pia mwingine anasema kila ninayemuona miguu imepata mateso. Lakini pia mwingine anasema hawa majirani mnataka nini? Kila mtu ana haki ya kulinda nchi yake. Wewe unakuja kufata nini? Mmeshindwa kumtoa Museveni mpaka anazeekea hapo. Lakini pia mwingine akasema Watanzania hatutaki sapoti yoyote, kwanza warekebishe kwao na sisi kwetu tutarekebisha wenyewe. Waende kufanya harakati Kongo, Somalia na Libya na sio Tanzania. Eti walisema utajifunza adabu ili uende ukawahadisie watu wa Uganda, alisikika mtu mmoja akisema. Kama mwanaharakati kweli akaandamane kwenye nchi yake ina madudu kibao, atengeneze kwao kwanza, pakikaa sawa aende kwa jirani. Muda mwingine bwana, hao wanaharakati ni wajinga. Yeye kabla hajazaliwa Museveni yupo madarakani, unataka nini Tanzania? Mama yupo sawa kabisa, kuto kuruhusu huo ujinga. Pale Kongo ni sehemu sahihi sana nyie wanaharakati kufanya harakati zenu. Hebu sogeeni kipande kile. Wanaharakati wana drama sana, anajua kuteswa huyu, anatembea vizuri kabisa na kutafuna anaweza. Lakini pia mwingine anasema kamdomo kamewaponza, wakome kabisa, wanataka kutuharibia amani ya nchi yetu. Watu wametoa maoni yao wengi mno kwenye taarifa hii ya BBC. Agather Atuhaire akielezea mkasa na kila kitu ambacho amekipitia akiwa Tanzania. Watanzania wanasema ukija bila gadi tunagawa nini kwa wastani bila idadi. Wa Kenya lakini pia wa Uganda wana jambo la kujifunza hapa Tanzania. Wanasema warekebishe kwanza kwao ndio waje Tanzania. Una maoni gani? Tuachie maoni yako, lakini kubwa endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.